Na serikali imesema haitolegeza kamba kwenye vita dhidi ya pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya humo nchini. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema vita hivyo vinaweza kuimarishwa ikiwa bunge litaunga mkono juhudi za serikali za kukomesha uraibu huo.
Ulikuwa mkutano wa mashauriano na wawakilishi wadi kutoka kaunti za Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Nyandarua kuhusu kuimarishwa kwa vita dhidi ya mihadarati katika eneo la Mlima Kenya. Naibu Rais Rigathi Gachagua alielezea wasiwasi wake kwamba eneo hilo na taifa hili kwa jumla linakabiliwa na athari ya kupoteza kizazi cha sasa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya.
We are concerned as the leaders from this region and for the whole country, really, that if we don't intervene, we can lose an entire generation. The situation in central Kenya and the rest of the country is worrisome.
Naibu Rais aliwataka viongozi waliochaguliwa kuchangia kwenye juhudi hizo za serikali za kupambana na pombe na dawa hizo za kulevya kwa kubuni sera mwafaka.
The members of the county assembly have agreed that there is a gap in terms of the law, and that is why we are having a problem in mushrooming bars and wines and spirits. And they have agreed that there is urgent need to fix the law, to come up with laws that are deterrent and that will govern the licensing of bars and also spell out heavy penalties for those who violate the law.
Mapema wiki hii, naibu rais kwenye ziara yake katika eneo la Pwani aliahidi kuendeleza juhudi hizo za kupambana na pombe haramu pamoja na mihadarati katika eneo la Mlima Kenya na maeneo mengine nchini ili kuwaokoa vijana kutokana na madhara yake. Jacqueline Macharia, Darubini.